Yeah, inakuwaje wapenzi wa 69Mediatz? I hope mko good sana, mko fresh. Leo kipande fulani kwenye rooftop hapa tuko 69Mediatz, niko na mchambuzi wetu leo nguli kabisa wa entertainment Bwana Adabu 13. Inakuwaje?
Kama kawaida bwana.
Good?
Fresh kabisa.
Bwana, jana kulikuwa kuna tukio adhimu sana, tukio kubwa ambalo watu wame happen sana, watu wamejaa, inaitwa Full House. Hebu unalizungumziaje kwanza ile tukio?
Kwanza tutoe pongezi za dhati kwa watu ambao wamefanikisha mpaka tukio la Simba Day kuwepo. Kwanza unajua kama sio waasisi ambao wangekaa chini na kulitengeneza tamasha la Simba Day, basi watu wasingefurahi burudani ya kuona timu yao, watu wakiperform na nini. Mimi niseme tu historia imeandikwa. Historia imekwenda kuandikwa. Ukiacha na Simba Day ambazo zishafanyika way back huko. Historia mpya imekwenda kuandikwa kwenye Simba Day hii hapa 2025. Nasema hivyo kwa maana kwa sababu kwanza kwenye maandalizi yaliokuwa yanafanyika, masuala mazima. Unajua uwanja wa Taifa ni mkubwa eh? Kwa Mkapa pale ni kwa yani kurefu kukubwa, pitch kubwa na nini, sehemu ya watu wanaokaa ni kubwa, zaidi ya watu 62,000 wanaingia pale. So watu kujaa tu kwenye uwanja alafu ukawa full house and then kuna burudani zikawa zinafanyika pale, tayari ni kitu ambacho kimeandikwa kwa ukubwa sana. So pongezi kwa wote ambao wameandaa hili tamasha la Simba Day.
Yeah. Hivi I hope kwamba uliangalia tukio zima na show nzima ya msanii ambaye alikuwa kama ndo msanii mwalikwa ambaye alifanya makubwa pale, Bwana Mbosso Khan Kirungi. Tuanzie kwanza tudodosie hapo kidogo, ilikuwaje yani jinsi ulivyoona jinsi alivyoingia kwenye tamasha lenyewe na jinsi show nzima ilivyoenda?
Sawa. Ukimwongelea Mbosso sasa hivi, mimi kuna siku niishie kukaa kwenye kipindi changu nachokaga na mwenzangu pale cha gossip, alafu nikasemaga kipindi fulani, kipindi ambacho ameshatoa hizi ngoma zake za karibu karibuni, nikasema Power ndio ngoma bora kabisa kuwahi kutokea kwa kipindi hiki hapa. Mpaka kesho ukiplay ngoma ya Mbosso ya Power, wala watakusikiliza kana kwamba umeplay ngoma fulani vya kihistoria ambayo inabaki kila siku. So ukubwa wa Mbosso ambao unaonekana sasa hivi ni ishara tosha ya kwamba muziki hauhitaji tena labels kubwa ili ufanikiwe. Muziki hauhitaji upite sehemu fulani ili ufanikiwe. Ni namna wewe tu jinsi gani unavyokuwa karibu na kile ambacho wewe unataka kukifanya. Leo ukiongelea Mbosso ni msanii ambaye anajua muziki ndio kazi yake. Anajua mimi nitakapoongeza kitu kwenye muziki wangu nitakuwa nimeongeza kitu kwa mashabiki zangu. Hivi karibuni kuna video ilikuwa na trend inamuonyesha Mbosso anaruka kwenye boti, sijui ni meli anaruka alafu akateleza. Imagine jinsi watu walivyokuwa wamepokea ile jambo kwamba bwana jamaa karuka kaumia, Mbosso itakuwaje? Lakini baadaye akaonyesha video nyingine akiwa anaruka na kupatia kuruka kwake. Sasa inaonyesha yeye tayari amejitoa, yani kajisacrifice yeye kwamba kama kuna kitu kizuri cha kwa mashabiki zangu basi acha nikifanye. Sasa ndio yeye alichokifanya kwamba kama na kitu kizuri kukionyesha kwa mashabiki zake anakifanya hata kama kina gharama gani. So Mbosso ni mtu aina hiyo sasa hivi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ameshatambua muziki wake ndio kazi yake na anatakiwa aifanye kwa ubora, mimi sishangai watu ambao wanasema Mbosso ndio msanii bora kwa sasa hivi. Mimi nasema hivi, Mbosso ndiye msanii bora kwa Tanzania sasa hivi. Nikisema hivi namaanisha Mbosso ndio msanii bora kwa Tanzania sasa hivi. Namaanisha katika engo nzima ya utunzi, engo nzima ya ngoma zake, jinsi tunavyozisikiliza, jinsi anavyo release ngoma zake na jinsi anavyofanya ubunifu kwenye videos, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Leo ukiongea msanii ambaye anaweza kuvaa husika kwenye video ni Mbosso. Ni msanii anayeimba na mwenye uwezo wa kuigiza kuliko wasanii ambao wapo kwenye Bongo Movie leo. Kaangalia video ya Sina Nyota, Mbosso kaenda kuiga video ya movie fulani ya Kihindi, kuna songi Chanda Merea Merea, kaenda kuchukua idea, sio kaiba Kuchukua idea sio mbaya, kachukua idea.
Idea.
Je, unapochukua idea unavaa husika wa yule ambaye alikuwa anaigiza mule ndani? Mbosso kaenda kuigiza zaidi ya mshikaji. Mbosso anaigiza sana.
Kwa hiyo kwako bwana 13, Mbosso ndio msanii, yani msanii namba moja sasa hivi Tanzania.
Kwa lakini kuna michuano, kuna bwana mzee wa hit song bwana Marioo. Kwa hiyo naye pia anabidi akae nyuma ya bwana Kirungi.
Ukisema Marioo, wengine wanasema Diamond anafanya vizuri, kwa nini sio namba moja? Kwangu mimi Marioo anafanya muziki mzuri, Marioo ana mashabiki wengi, ngoma zake zinaishi, lakini Marioo huyo ambaye watu wanasema anatoa ngoma kila siku, ambaye pia alijiita yeye ni mfalme wa muziki kwa sasa hivi akajivesha na crown, bado hajafikia level ambayo Mbosso iko nayo kwenye muziki. Tuwe wazi tu ukweli usemwe, ukweli usemwe. Mbosso mpaka kesho, angalia performance yake ya Simba Day alokwenda kuimba, kaimba nyimbo gani? Nyimbo zile ambazo sisi tunazipenda, nyimbo ambazo sisi tunazipenda. Leo ukimchukua Marioo, nahisi anaweza akaperform Yanga Day Marioo, siku ya wananchi akaperform. Ngoma gani ambayo Marioo itawafanya wananchi washangilia? Unapenda Sasampa, unapenda Pepempe? Kitu
Sasa hapa kitu ambacho kitu pendwa ambacho watu wanakisikiliza kila siku.
Sawa, yani sio kama ni ngoma mbaya, ngoma nzuri, ngoma nzuri, lakini katika ubora wa ufanyaji, bro, mimi sikufichi, Mbosso katengeneza Mad Max Fury, kaitengeneza Dar es Salaam. Umeona wapi? Mad Max Fury kachukua watu wale, ni wahusika wangapi wameenda kuonekana kwenye ubunifu ule?
Ni watu wengi sana.
Watu wengi kachukua watu karibuni, sio magari yanapita, gari imetoka Morocco huko zinapita mpaka uwanja wa Taifa. Imagine ile shangwe la watu njiani, watu wamepigwa makeup usoni, mabunduki sijui na nini wameshika, yeye mwenyewe kavaa Mad Max Fury.
Ile tension.
Bro, ubunifu wa mwisho sisi tulioshangaa hapa Tanzania ni ubunifu wa nani? Wa Diamond anashuka na Haji Manara kwenye helikopta, Konde Boy na kamba, Zuchu na kamba, ndio ubunifu ambao sisi tuliishia. Ahmed Ally anaingia na farasi lakini yeye kachukua msafara kutoka huko mpaka uwanja wa Taifa.
Huo ni ubunifu mkubwa sana.
Ubunifu mkubwa sana, na historia imekwenda kuandikwa. Hakuna msanii anaweza kuperform kwa dakika nyingi kama Mbosso na aka maintain ile breath yake, na maanisha pumzi yake vile vile. Juzi watu wanalia hapa kuhusu issue ya watu kuimba live, watu wanaingia na microphones, lakini kinachoimba kinasikika ni sauti ile ile nyimbo, yaani mtu asikiki, anaonekana tu anafuatisha lip sync wanafanya. Mbosso kaenda kuperform pale, sauti imejaa yenyewe, iko vizuri. Unafikiri kuna nini tena hapo?
Kwa hapo shida kwamba inakuwa ni sound check ya sound ya mtu wa nini, sound engineer tuseme. Ndio inakuwa shida iko hapa yani. Kwa hiyo ina maana sound engineer huku ni bora kuliko nani wa mataifa mengine.
Issue watu wengi wanaongelea kama ni sound engineers, lakini mimi nabaki kusema wasanii wa Bongo ni wavivu. Msanii wa Bongo anajua ana show kesho, atafika usiku, atafanya sound check, atachukua mic hello hello, ataimba kidogo, ataondoka. Kesho akimaliza show yake anapewa milioni 7, milioni 10, kamaliza. Lakini ile inakwenda kuathiri wewe kwenye muziki wako. Kesho na kesho kutwa kuna watu wanahitaji wasanii ambao wanafanya show za live, watakufikiria wewe, watakuona ah, jamaa ana ngoma kali, lakini kwenye issue live hamna kitu. Na maana kuna wasanii mpaka kesho kwenye matamasha bwana andaliwa na serikali wanatafuta mtu kama Ruby. Ruby wewe mpigie hata bati hapo. Usije na gitaa, njoo na bati mpigie, anaimba live kana kwamba ni mtu ambaye anajua muziki wa live unataka nini. Sio mvivu. Wasanii wengi wa Bongo ni wavivu. Yaani mtu ni kazi yake, lakini anachukulia poa. Mara ngapi tunaona Mbosso anaandaa matamasha ambayo anaenda anaimba live na watu wanafurahi. So wasanii wa Bongo waache uvivu, wajikite kwenye kuendeleza muziki wao. Muziki wa live una mashabiki wengi sana. Wasanii wengi naamini mashabiki wengi wa Tanzania wanapenda muziki wa live kuliko muziki una urekodi alafu unakuja kuimbia lip sync pale, iko poa.
Turudi kwanza kwa Mfalme. Naamini uliangalia show nzima ukamwona Mfalme kuna muda alipanda afu akaenda akamhug Mbosso. Hivi unazungumziaje ile hug ambayo alitoa Mfalme? Ni kwenye tasnia unaonaje? Nimekaaje hiyo?
Kwenye tasnia pale kuna vitu viwili. Cha kwanza inaonyesha vita kubwa ya labels za muziki Tanzania. Cha pili inaonyesha mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hivyo vitu viwili. Cha kwanza sasa nielezee issue nzima ya labels. Tunajua Mbosso alikuwa WCB, Alikiba yupo na Kings Music. Huenda Alikiba alikuwa anamkubali sana Mbosso kuliko wasanii wote hapa Tanzania.
Na huenda Alikiba alikuwa anawaza siku moja Mbosso ni msanii wake Kings Music, lakini ikashindikana kwa sababu yuko WCB. Pia inawezekana kwa sababu Mbosso ni msanii mwenye kipaji, anakupa vitu vingi, anaandika, anajua vitu vingi sana kwenye muziki na muziki unahitaji vitu gani. So kwa Alikiba huenda ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso, lakini kipindi yuko WCB akawa anashindwa kuonyesha mapenzi yake kwa Mbosso. Sasa baada ya Mbosso kutoka WCB, nakumbuka alienda kwenye radio ya Alikiba pale, Alikiba akamhug na nini, akasema mimi naikubali bonge la dada hii ya Viola, naikubali sana Viola. So Alikiba anaonekana ni mtu ambaye anamfuatilia Mbosso. Na Alikiba anafuatilia pia wasanii wengine wa WCB na kazi wanazozifanya, kwa sababu huwezi kuwa Mbosso kaja unamhug na kusema unakubali ngoma ya Viola kwa sababu tu ametoka. Maanake hata Zuchu akitoa ngoma Alikiba anaisikiliza, yani wanasikiliza hivyo. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshatoka WCB, kwa hiyo yale mapenzi sasa kaanza kuyaonyesha baada ya yeye kutoka. Kwa hiyo vita ya labels Tanzania ni kubwa, na ndio maana hata upendo pia kuna muda huwezi kuonyesha kwa sababu label fulani na label fulani zina vita. Pia hii ni maendeleo mazuri kwenye muziki. Unajua labels ziwe na vita tu kwenye maendeleo, zisiwe na vita kwenye kupeana shout out, kumcheki mtu fulani, kufanya naye collaboration. Tusifikie huko, huko ni mbali zaidi. Lakini pia kwenye point yangu ya pili ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, Mbosso mara nyingi amekuwa akionekana kama ni msanii wa kawaida alivyokuwa WCB, lakini kwa Alikiba ku appreciate, hii ni mara ya pili Alikiba anaonekana ni mtu ambaye na anamkubali Mbosso, na Mbosso inaonekana pia yeye anamkubali Alikiba lakini kwa sababu alikuwa sehemu fulani akawa anashindwa kuonyesha upendo wake. Jana Mbosso katoa shout out, kastopisha mziki, kasema jamani, kamtaja bro wake, yani kamshukuru yani Alikiba, na Alikiba kwa upendo ambao ameonyesha, bwana huyu dogo anastahili ishi na anastahili heshima. Panda kwenye jukwaa akaanza kudance na wale Mama Max Fury. Ni heshima iliyoje bro, heshima kubwa ambayo kaonyesha Alikiba kwa Mbosso. Sasa imagine wale wawili wanakaa chini wanatoa collaboration ya ngoma fulani hivi amazing. Tuongea pengine sana
Yeah, sasa tuje kwenye changamoto, sawa? Ni unafikiri changamoto gani wasanii kama Mbosso hukutana nazo wanapotumbuiza kwenye matukio ya michezo?
Wanavyo
Changamoto wanazokutana nazo yani wanapokuwa katika wanapotumbuiza katika nani michezo yani matukio ya michezo. Kwa maana hapo awali tuliona alitumbuiza nani Jangwani akanani. Kwa kuna changamoto ambazo unahisi wanapitia, ila wewe unahisi kuna changamoto gani?
Changamoto bwana ni kuonyesha mahaba na sehemu. Unajua Mbosso naye ni binadamu, anaweza kawa na timu ambayo anaishabikia. Hata wasanii nje huko pia wana timu zao wanashabikia vile vile, lakini kwenye engo nzima ya kibiashara sidhani kama huenda ikawaletea shida sana, japo ni changamoto kwa baadhi ya mashabiki ambao bado hawajajua muziki unahitaji kitu gani au burudani ni nini, kwa sababu unapoongelea burudani unaongelea kama unavyosema sarakasi, ngoma, ngoma za asili. Ni vile tu kwa sababu hawa wanaoimba platform yao ni kubwa na sisi tunawajua kwa ukubwa zaidi tofauti na hao wengine. Kwa changamoto huenda ikawa katika upande mzima wa mashabiki. Unajua unaweza kuwa na shabiki yako alafu ana timu fulani, japo hivyo ni zamani sana, siku hizi vitu hakuna, na ndio maana unaona hata mapokezi ya Zuchu kutangazwa na Yanga yamekuwa ni makubwa, yani watu wanafurahi, yani kana kwamba Zuchu hajawahi kuperform Simba Day, kumbe alishawahi kuperform Simba Day. Kwa hiyo changamoto maybe inaweza ikawa hivyo kwa baadhi ya mashabiki kumchukia msanii, kuona kwamba labda ni Yuda akawasaliti kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Lakini katika engo nzima ya mpira sasa hivi na burudani, muziki, mimi naamini watu sasa wameendelea, hawana tena hivyo vitu kwamba oh,
Kama ishatokeaga kwa Dula.
Kwa Dulla Makabila ya alishia kumtokea hivyo pia kutoka huku kwenda huku, huku pia wakamkataa wakamchukua hawa huku. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sasa hivi kwenye muziki wetu wa Bongo na upande mzima wa Simba na Yanga, hiyo ni vitu vya kawaida. Hata mimi leo naweza kusema niko Simba, kesho niko Yanga, kesho kutwa kwa nikuta nipo Azam, inawezekana hivyo pia.
Okay, una ushauri gani kwa wasanii wengine kuhusu kushiriki kwenye matukio makubwa kama haya?
Hii ni platform kubwa kwa wasanii. Ukiongelea vitu ambavyo vina nguvu zaidi Tanzania sasa hivi ni vilabu vya mpira vya Simba na Yanga. Vina platform kubwa sana, vina uwezo wa kupush kwenda sehemu mbali zaidi. Tulimuona mshikaji ule anayefanyaga freestyle alipanda kwenye jukwaa la Simba.
Of course kwake na mimi itakuwa ni historia kubwa kaiandika kwenye maisha yake. Yeye huwa anafanya freestyle mitaani, anatembea, unakuta kwa beach wapi, lakini kapewa heshima ya kupanda kwenye jukwaa kubwa ambalo lina mashabiki takriban 62,000 wako pale na kushuhudia wewe ukiperform. Maana yake hata kwa mtu ambaye alikuwa hakufahamu, anakufahamu wewe kuanzia pale. Hata kama kuna mtu afuatilie mitandao ya kijamii atauliza, bwana huyu jamaa nani? Bwana chana kama Ngwea, bwana chana kama mtu fulani, ah bwana jamaa yetu mtu fulani. Kwa hiyo platform inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wanachukulia poa, oh mimi siwezi kuperform, kuna wasanii wadogo wengine tunawafahamu pia wanalilia hizi show za Simba Day, siku ya wananchi, wanalilia. Na kuna wasanii platform yao ya muziki wameipatia kwenye majukwaa haya. Mfano mdogo, si kwa ubaya, sisemi kwa ubaya, Sharara kama unampata Sharara, platform yake kubwa ya kimuziki aliipatia Simba Day, na ngoma yake ya Simba Day ndio ilimpa platform yeye kujulikana zaidi. Masegere Boy kama unampata yule aliyeimba nyimbo ya Yanga, kidogo nimesahau, yule pia Masegere Boy Yanga pia imempa platform kubwa. Tabo lile si nini nini yule Tabo lili wa si nini wa yule pia ni msanii wa nje, lakini hapa akapata platform ya kujulikana zaidi. So kwa wasanii wanapopata nafasi ya kutumbuiza wazitumie vizuri, waonyeshe ukubwa, ili masuala yasiwe kuwa mengi baadaye kuonekana wamepewa nafasi alafu kazingua.
Okay, bwana 13, ili tumalize na hili, ujumbe wako kwa mashabiki na wapenzi wa muziki ni upi?
Okay, mashabiki na wapenzi wa muziki, tuendelee kusikiliza muziki mzuri, lakini pia kwenye ukweli usemwe, yani ifikie hatua tu kwamba kama kuna mtu anastahili kupewa maua yake apewe mapema kabla hajastaafu kwenye muziki. Mimi nawaambia tu iko kitu. Kuna watu leo tunamuongelea Diamond Platnumz kama ni msanii ambaye kaisimamisha Tanzania kwenye muziki kimataifa. Na statement yangu ieleweke, nilisema Mbosso ndio msanii mkubwa sasa hivi Tanzania. Statement yangu imeeleweka, lakini ndio msanii mkubwa Tanzania. Sijasema East Africa, sijasema Africa. Tukija kwenye engo nyingine ya nje ya mipaka ya Tanzania, Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa East Africa na Afrika ya Kati kiujumla. Sijasema West Africa. Yani tukiwa ndani hapa sisi tuna msanii mkubwa ni ambaye ni Mbosso. Tukitoka nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa namaanisha Afrika Mashariki na Kati,
Kenya, Burundi, Rwanda.
Huko kote tunamwongelea Diamond ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wote humu ndani. Ieleweke kuwa hivyo. Na ukubwa wa mtu unapimwa kwa vingi sana. Unaangalia numbers, unaangalia project ambazo anazifanya. Leo hii tunamwongelea Diamond kafanya project na Ciara. Ciara ambaye akiingia kwenye kila podcast leo anamtaja Diamond. Kuna muda haulizwi, anasema tu shout out kwa Diamond Platnumz, amenifundisha vitu vingi sana, dances fulani, namna fulani kaingiza verse hii hii, nikaona yes imekaa ki Afrobeat na nini. So shout out kama hizi zinafanya muziki wetu pia unazidi kuwa juu. Yeah.
Shukrani sana bwana, na wakati mwingine ukiwa free inabidi tuwe unatupa madini kama haya.
Ah, hilo limeisha ndugu yangu, limeisha presenter Mawala, limeisha sana hilo.